Wapenzi wa bonge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa, chaneli ambayo inawaletea matii kama yote, tunaita tea without filter. Na asante sana kwa kuendelea kutusapoti na kuwatch kila umbea wetu tunaoposti, na kubwa katika yote, Original East ina furaha kama yote. Tucheke kwanza. Na sababu ya kuwa na furaha yetu ni kwamba of recently karibu kila umbea tunaoposti baada ya siku mbili unatokea kwamba ni umbea wa ukweli. Tukianza na stori ya nyuma kidogo, ilikuwa ya Zari, tulisema anaingia Tanzania tarehe ngapi na ikawa kweli. Na then tukaja tukaongelea stori ya Esma kuachana na mume wake, akadanganya danganya mtandaoni kwamba wanajaribu kutowaumiza wake wengine, lakini mwisho wa siku akasema vile vile kama tulivyosema kwenye tea yetu. Siku mbili zilizopita, sisi kama Original East Media tulisema kwamba mume wa Esma Platnumz ana feki magari, ana pimp magari kuonyesha kwamba ni mapya kushindana na mitandao. Na baada ya kusema story hiyo, watu walicomment wanavyo comment, lakini sisi always huwa tunakuwa ahead of the game. Siku mbili hazijapita, Esma Platnumz kupitia Instagram yake ameweza kuyamwaga, na alichokisema ni kwamba gari alilozawadiwa siku ya harusi yake lilikuwa ni feki na lilirudishwa kule lilipotolewa. Na ukumbuke kwamba Esma alipozawadiwa ile gari na mume wake Diamond, alikuja akasema kwamba yeye atalilipia hilo gari, which means kwamba sio tu mume wa Esma bali hata Diamond Platnumz walifeki. So they went extra mile kwa prove fans wrong na kuonyesha kwamba Esma ameolewa na mwanaume tajiri. In the other way tunaweza tukasema this man is a scammer. Na ukiachana na shades business zake, mwanaume ambaye anakuja kukuzawadia zawadi ya gari mbele ya wazazi wako, kumbe ni gari ya mtu, na baada ya harusi anairudisha alipoitoa. That was really really shit actually. Naomba tusitumie hiyo lugha, lakini ni kitu kinachekesha. Well, apart from Esma kuwa amecomment alichokicomment, mwanaume wake ameweza kujibu kwa vijembe kwa kutumia maneno ya Quran na mashehe, na akasema kwamba
Ayuma mraatin, mwanamke yoyote, adhabat zawjaha bilisaniha fahiya fi la'nati min Allahi wa sakhatihi wa la'nati almalaika, mwanamke ambaye kwamba atamwadhibu mume wake kupitia ulimi wake, mwanamke kama huyo yuko katika laana za Mwenyezi Mungu na hasira za Mwenyezi Mungu, wa la'nati almalaika, na vile vile yuko katika laana ya malaika. Ni wanawake wangapi wa Kiislamu ambao kwamba leo hii wanawaudhi waume zao mpaka inafikia hali wengine wanawatukana matusi ambao kwamba umeolewa. Ayuma mraatin, mwanamke yoyote, adhabat zawjaha bilisaniha fahiya fi la'nati min Allahi wa sakhatihi wa la'nati almalaika, mwanamke ambaye kwamba atamwadhibu mume wake.
Anazipita vizuri sana na khwandi na vitu vingine. Sasa anaumia kwa nini fulani anajulikana, kwa nini anapendwa kwa neema yake. Sasa anajitahidi kumharibia jina. Mahasidi wakiona wameshindwa katika uchawi, wanatumia kukuharibia jina lako, kukuchafua katika ulimwengu, uonekane wewe ni kinyago. Yeye ndio furaha yake. Sasa akiona anakuchafua lakini bado msafi, bado kwa sababu aliyesafishwa na Mungu huwezi kumchafua na uhasidi wako uliokuwa nao.
Tayib.
Umeelewa?
Maanisha kwamba Esma Platnumz anamuona yeye kama vile Msizwa amekubalika sana kwenye jamii, hivyo anajaribu kumchafua kwa kutoa maneno machafu. Lakini sisi tunaweza tukasimama upande wa Esma kwa sababu kama Esma anadanganya kuhusu BMW, basi Msizwa anaenda kaipige picha ikiwa imepaki nyumbani kwa Esma. Lakini kama hiyo BMW ni kweli uliikodi kudanganya watu, basi sisi kama Watanzania na wambea wa Instagram, we don't trust you anymore. You are just the fake, fake and uko thirsty kwa fame na umeaibishwa vibaya sana. Wewe baba bwana, ungetulia hata kama utafuta fame, ulikuwa unaweza tu kufanya kama wanavyofanya wakina Fred Vunjabei. Ulikuwa unaweza, sio lazima kufunga ndoa ya kidini, ndoa kubwa kabisa, ili upate fame. Mfanyabiashara una njia nyingi sana za kuweza kupata fame. Mfano, kwa kutumia klabu yako ungeweza tu kuinvite wasanii mbalimbali kuperform pale, na kama kukiwa kuna wasanii every weekend, wasanii wao wataanza kukuposti wewe kama bosi wao. You don't need to go and marry someone for fame.
This was really wrong move, ulifanya move mbaya sana, na yanayokutokea wacha ya kutokee. Alafu kitu kingine ambacho pia tunaweza tukaamini kwamba wewe ni too fake ni kwamba baada ya Original East Media kukuposti kwamba una pimp gari zako ili uonekane ni mpya, ulienda kuweka mpaka plate number. Hapo ndo tuliamini kwamba Msizwa ni fake, yaani Msizwa unafanya ushamba, nikimaanisha kwamba ile kutafuta fame kishamba. Na naweza nikarudia kauli ya mke wako aliyosema kwamba mumewe ni mshamba, na mimi naamini kwamba wewe jamaa kweli ni mshamba. Anyway, hatuko hapa kwa ajili ya kumchamba Msizwa, hatuko hapa kwa ajili ya kumchamba Esma, ila tu tunafurahia kwamba tea tunayoileta sisi baada ya siku 2 inakuja kuwa confirmed. Hata wale ambao mmecheka sana jana kuhusu ile tea yetu ya watu kufanyiwa surgery Turkey, tunaisubiri kwa hamu ili tuambie tuliwaambia. Original East Media sio channel inayotafuta tu viewers na followers, ni channel inayotaka kuleta news ambazo hazijaletwa na media yoyote. Kwa hiyo we are the master of tea, tunakuletea breaking news na tunakuwa tuna ushahidi kabla hatujaripoti. Hatuwezi tu kuamka asubuhi tukatunga story. Tulikwambia siku zote kwamba Original East Media sio muongo bali ni mbea, kuropoka maneno ya ukweli ambayo hayajatumwa. Muongo hukaa kuamka asubuhi na kutunga story, lakini Original East Media ni watu wanaokuwa wana ushahidi ila hawajatumwa kuyalopoka. Mpaka wakati mwingine, please hit the subscribe button and then uhit your notification bell and then share, like, comment na wawapatie hii video watu wote ulionao kwenye group lako ili Original East Media iendelee kukua kwa spidi kama yote. The more you support Original East Media, the better tea you get every single day. Bye bye, mimi na sign out.